Nao viongozi wa upinzani wameibua hofu kuhusu kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara nchini kuelekea maadhimisho ya Sabasaba, wakisema serikali iliyoko mamlakani inakiuka haki za kibinadamu kwa kutumia asasi za usalama kuteka na kuwatesa wanaopaza sauti kuhusu maovu ya serikali. Viongozi hao wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i wamewataka viongozi wa kidini kuiombea taifa la Kenya na pia kujitokeza na kukemea maovu yanayoshuhudiwa nchini.
We want to honor these Kenyans and we ask that they come because each one of them is under threat. They were told, mkijaribu kutoa neno tutakuja tuwanyakue. Please remember that 100 plus Kenyans lost their lives between 2023 and 2024 when the country changed, and I believe with our sister Elena Ken, mambo amebadilika. It is now the actualization that the whole country is awaiting.
When goons closed the highway in the capital city of our country at 9 o'clock in the morning and rob people blatantly, like we saw the other day. You saw what happened in Keumbu on Friday. Linda Mwananchi leaders driving. There's nothing, they all crime, just driving, driving in your country. Because that is their country, driving in your country, along the road in your country. And they are stoned. Now, by this morning, two people have died as a result of that incident.